Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Imani, mnaweza kutufuatilia kwa ukaribu, na hii ni moja kati ya interview kubwa ambazo nataka kufanya katika hii siku kubwa, siku ya leo. Kusubiria kumekwisha, hayawi hayawi yamekuwa. Siku hii kubwa tumeweza kuungana na Shifa Medical Center ambayo inaongozwa na ndugu yetu Dr. Sudi Ndikumana, naye ndiyo huyu hapa mnamuona karibu yangu. Naomba ungana nasi, sikio hapana la mwili, lakini la moyoni, uweze kujua fikra hii ilikuja kuja vipi na katika asilimia ambazo wamezipanga kuweza kufanikisha katika hili jambo wamefanikisha au la. Kwanza nianze nikisema Dr. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa barakatuh.
Dr. wetu Sudi Ndikumana aweze kutuambia fikra hii ya kufika hapa katika kituo hiki cha watoto mayatima ili kuja vipi. Tunakumbuka mara ya mwisho uliahidi kwamba utakuja na Allah amewezesha umekuja, lakini kabla hii fikra ilikuwa ama uliiona baada ya kufika hapa? Karibu.
Naam, asante sana ndugu yangu. Hii fikra kawaida inakuwa ipo katika shughuli zetu za kila siku. Sisi kama kituo lakini pia tuko binadamu na ni maisha ambayo tumeyaishi. Sasa kinyume na pale kituoni, huwa mara kwa mara tunatembelea vituo mbalimbali wala majamii mbalimbali hata mikoani kuweza kuwafikishia matibabu wala kujua kuwapima afya kwa ujumla. Sasa tulipopata fursa ya kuja hapa tukasema pia wadogo zetu au watoto wetu wana haki ya kupata hizo huduma ambazo tunazozitoa, na tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa tumeweza kuyatekeleza kwa leo.
Ndio. Tumeona huduma tofauti zikitolewa, wakipimwa vilo, kupima sukari, kupima mambo tofauti. Vipi na dawa hapa hapo watatoka wamepata ama dawa zitakuja baadaye?
Naam, na dawa tutawapa kwa sababu sisi msemo ambao tunao ni kwamba afya bora ni haki ya msingi kwa binadamu yeyote yule. Wale ambao wanajiweza na wale ambao wasiojiweza. Ni ndio sababu kubwa ya sisi kuingia katika mapambano ya kuitoa afya.
Ndio.
Kwa hiyo wale ambao walikutwa na matatizo, kuna wale ambao kawaida wana matatizo ya ujumla, kuna dawa tutawapa kwa ujumla, tutawachia wakuu wa kituo waweze kuwasiliana nao na waweze kuwa wanawafuatilia mara kwa mara.
Ndio. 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 Ndio.
Lakini kuna wale ambao wana dawa nitasema mahsusi zao pia tutawaandalia, na tumejikuta kuna wengine ambao wanahitaji matibabu zaidi, wanahitaji hata kuonana na wa specialist wa surgery, yani wa kuopere, na wengine madaktari wakuu wa mabinti wameshakuwa, na hata watoto wanastahili kuonana na pediatra, mganga wa watoto.
Ndio. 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 Ndio.
Kwa hiyo tutaandaa pia mazingira baada ya hapa, tuwarahisishie wale ambao pia wana matatizo rasmi ili waweze kupata matibabu bora.
Ndio. Wagonjwa.
Naam.
Naam. Mmeweza kuhudumia wagonjwa ama watoto tofauti. Kuna yale matatizo ambayo mmeyaona yako kwa wengi hivi, sawa na ambavyo mmeweza kuwahudumia, matatizo ambayo mmeyaona yako sana kwa watoto hapa ni matatizo gani?
Matatizo makubwa sana yanatokana na usafi.
Ndio, ndio.
Mengine ndio hivyo tena, pakishakuwa tatizo la usafi, kitu ambacho wataingiza tumboni pia kitaleta shida, kwa sababu sehemu ambayo panastahili kuwa safi kwanza ni kinywani.
Ndio.
Pana kasoro kubwa sana zingali katika afya zao za kinywa na matatizo ya ujumla, kwa sababu wanaishi wako wengi sehemu moja, wanaweza wakaambukizana mafua na nini ya.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo kwa maradhi makubwa makubwa hawana maradhi kama maradhi ya kisukari, maradhi ya moyo, kwa kujitizama tu, kwa kuwafuatilia hawana maradhi makubwa makubwa, lakini maradhi ya pamoja ya kuambukizana na nini inaonekana yapo na inabidi kuyachukulia hatua mapema kabla hayajawaletea madhara makubwa zaidi.
Ndio. Ndio, kuambukizana. Tutegemee nini kutoka Shifa Medical Center baada ya tukio hili kubwa ambalo mmelifanya hapa Kagwema? Mtakomea hapa hapa ama tutegemee kuona makubwa zaidi?
Sisi kama binadamu tutafanya yale ambayo tunayaweza. Ni watoto wetu sote, si watoto wa Shifa. Ilikuwa tu ni wito kuambia kila mmoja ambaye huwa anatazama watoto kama hawa, kweli kuna ambao wanawaletea nguo, wengine wanaletea chakula, wengine wanawafundisha labda madarasa na nini, pia na kiafya wanastahili.
Ndio. Ndio.
Tena afya ndio msingi wa mambo yote.
Pale afya zao zikizoroteka, haya yote tunayoyataka hayatofanyika.
Hayafanyiki.
Kwa hiyo tutajaribu kwa uwezo ambao tutakajaliwa na Mwenyezi Mungu kuweza kufuatilia na hali hii. Iwezekana hata iwe hata mara moja kila miezi mitatu au miezi minne, lakini iwe hali ya kuendelea na kutumia nguvu labda zingine ili kuona kama watoto wao watapata haki sawa ya watoto wengine kwa kuipata matibabu bora.
Ndio. Bora.
Naam.
Msemo wake kila siku akisema afya bora ni msingi wa kila kitu. Ni kweli, huwezi kufanya chochote bila afya, huwezi kula bila afya, huvai bila afya, hunywi isipokuwa una afya bora ambayo ni yenye kupendeza. Tumshukuru sana Dr. Sudi Ndikumana kuona amekuja na jopo lake zima kuhakikisha kwamba jambo hili linakwenda katika namna ambayo hii tumeiona imekwenda. Naam, Dr. Sudi, neno limoja kwa ambaye anatufuata kwenye TV yetu pendwa hii ya Shamsuddin TV na sehemu yote dunia nzima.
Mimi nawashukuru zaidi madaktari wenzangu walioitikia wito na dada zangu manesi na wale ambao wanatumika katika mambo ya maabara laboratoire, wote kwa ujumla nawashukuru zaidi kwa hizo juhudi walizozifanya. Nashukuru timu nzima ya Shifa Medical Center kuweza kusupport hichi kitu. Naomba tu watu tuweze kuwa na moyo wa kusindikiza mambo kama haya.
Ndio.
Haya ni mambo yanafanywa si kwa pesa tu, pia na moyo ambao unakuwa wa kujitolea na ni moyo mkunjufu kabisa.
Ndio. Toa.
Ni siku za likizo, lakini watu wameamua kuja.
Ndio.
Hawa kina mama ambao wameshindikiza msafara pia nawashukuru sana, na tuweze kutia maanani kwamba hawa watoto ni wetu sote.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo yale ambayo tutakayoyaweza tuweze kushikamana ili watoto waishi na furaha kama tunaiona kwa siku ya leo na kwa miaka yote.
Ndio. Ndio.
Pia tumshukuru mkuu wa kituo hiki kuweza kutupa fursa na kuweza kushirikiana naye, na tunawashukuru wote watangazaji ambao mnafanya kazi kubwa kuweza kufanya kazi kama hizi zijulikane na ziweze kufika pale ambapo zinastahili kufika.
Ndio. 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 Ndio.
Naam, Mungu akubarikini.
Amin. Na nyie Allah subhanahu wa ta'ala kubarikieni katika harakati zenu.
Amin.
Shifa Medical Center ikuwe zaidi ambavyo imekuwa, iende mbali zaidi. Allah aweke wepesi katika wagonjwa ambao mtakaowahudumia, ajalie iwe ni sababu waweze kupona, kwani nyie mnafanya sababu, mwenye kuponya ni Allah subhanahu wa ta'ala.
Amin.
Basi Allah aweke kheri katika wagonjwa na Medical Shifa yetu Medical Center, Allah ikuze zaidi, aibariki.